Asanti sana. Nandi iles not choiso. Chamge. Chamge. Omi sawa. Omi zozo. Omi well. Asanti sana. Kanisa takatifu, viongozi wenzangu wakiongozwa na Sir Farouk Kibet, kiongozi wa wengi, Aaron Cheruiyot na wengine, na watu ya Nandi Hills, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mimi pia ninashukuru kufika hapa siku ya leo, na nimekuja hapa kutoka kule Kisii kwa sababu ya mwaliko ya ndugu yangu Mheshimiwa Bernard Kitur na ndugu yangu Sir Farouk Kibet. Mimi nilikuwa hapa siku ya Jumatano na huyu mbunge wenu kwa maneno ya basari, lakini waliponiambia ya kwamba lazima tukuje tujenge kanisa la Bwana, mimi nilisema I have to come kwa sababu kanisa ndiyo imetufanya tukakuwa watu hapa duniani. Na tumejenga makanisa mengi, na hili kanisa sio la kwanza. Ndio kwa maana tumekuja ili tushirikiane kujenga kanisa ya Bwana, kwa sababu tumejenga mabarabara, tumejenga mashule, tumejenga masoko. Kanisa nalo ni la muhimu sana, kwa sababu hapa ndio tunapata ushirika wetu. Ya pili, ningetaka kuwashukuru kwa sababu ya huu mbunge wenu Mheshimiwa Kitur. Mlichagua mbunge jasiri, mtu mpole, hana maneno mengi, lakini mtu ambaye anafanya kazi. Nimesikia ile vitu amesema hapa, hata mimi nikashtuka. Nikasikia amesema kuhusu barabara ya Hakima kwenda Nandi Hills 580 million. Nikasikia mmesema kuhusu Lessos National Polytechnic 1 billion. Nikasikia kuhusu University Koilel 1 billion. Nikasikia kuhusu maji ya 250 million. Nikasikia affordable housing 770 units 1.8 billion. He, huyu mbunge wenu kweli amechapa kazi. Ako sawa ama hayuko sawa? Ako sawa ama hayuko sawa? Mtamrudisha tena ili aweze kuwafanyia kazi. Lakini huyu mbunge wenu inaonekana pesa yote ya Nandi yeye ndo anachukua. Ama nyinyi ndo mnatuma yeye achukue pesa yote ya Nandi? Kwa hivyo mimi nawaomba huyu mbunge wenu mshirikiane na yeye, mpe tamu ya pili ili aweze kuendelea kufanya kazi. Na hii mipango yote mumesikia mbunge wenu akisema, hii ni mipango ya Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Na hii kazi amesema hapa, hii ya soko ya milioni 400, sio hapa peke yake, hata ukienda Kisii na Kenya mzima kuna soko 400 ambazo zinaundwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiongea hiyo maneno ya maji Kenya mzima, affordable housing Kenya mzima, Mheshimiwa William Ruto amepanga kazi na hiyo kazi ya manyumba inaendelea. Shida yetu wa Kenya ni kusahau haraka sana. Tuko na shida moja ya kusahau, na tumesahau ya kwamba hii Kenya Mheshimiwa William Ruto alipoichukua, hii Kenya ilikuwa na madeni mengi, kidogo Kenya ipigwe msasa kwa sababu ya madeni. Yeye akaamua ya kwamba atarekebisha mambo, na saa hizi akaweka pesa ya kwanza milioni 1 bilioni 1.2 trillion kulipa madeni, 1.4 trillion budget ya pili kulipa madeni. Mkaona mambo sasa imeanza kuwa sawa, dola ikapungua kutoka shilingi 160 mpaka saa hizi iko shilingi 128. Huyu William Ruto huyu tunaongea juu yake, akaenda akaingia kwa sekta ya kilimo, akahakikisha ya kwamba hii sekta ya kilimo ambayo ilikuwa na shida nyingi, bei ya kahawa ilikuwa chini, Kutoka shilingi 70 akaweka msasa, wale wakora wote walikuwa pale. Sasa bei ya kahawa iko shilingi 140 mpaka 100, mpaka 150. Hiyo ni kazi ya William Ruto. Ile bei ya unga akapunguza kuhakikisha ya kwamba fertilizer imepungua ili tuweze kupata chakula kingi na wananchi waweze kupata chakula. Ndio kwa maana wale wote ambao walikuwa wanapinga hii serikali sasa wameingia ndani, hao ndo wako mstari wa mbele kuunga serikali ya William Ruto. Mimi nawaomba tushirikiane, kwa sababu huyu William Ruto, nilisikia yule rais wa kitambo akisema ati vijana watokelezee waweze kupanga Kenya. Yeye akiwa rais hakuipanga. William Ruto chini ya miaka 2 ameandika vijana walimu kwanza zaidi ya 76,000 katika National Employment Authority. Na nimeona chairman wa National Employment Authority hapa, ndugu yangu Vincent Kigen nako hapa. Wameandika, wamechukua vijana kule ng'ambo zaidi ya 200,000 wanafanya kazi kule ng'ambo. Hii housing vijana wanafanya kazi ya zaidi 400,000 chini ya miaka 2. Yeye kwa jumla ame create employment opportunities ya watu ya zaidi milioni zaidi 800,000 Kenya mzima watu wanafanya kazi. Na watu wanatuambia eti William Ruto must be a one term president. One term president wa nani? Wa nani? Ile kazi rais amefanya, hata ukichukua marais wote wanne, hakuna rais atakuwa amefanya kazi ile William Ruto amefanya. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Nandi muweze kushikilia mtoto wenu, na sisi kule Kisii na Kenya mzima tunampenda kwa sababu ya ile kazi ambaye anafanyia watu ya Kenya, ile maono yake. We don't support him because he comes from this region. We are supporting him because of the agenda he has for the people of Kenya. Kwa hivyo nyinyi mapasta, mabishop, naomba mumuombee rais wetu William Ruto. Ya mwisho nikimalizia, nimemsikia yule Watermelon akiongea kuhusu maneno ya IEBC. Alitupatia mtu wa kwanza, Mkamba wa kwanza alikuweko hapo, alikataa jina lake. Akasema lazima yeye mwenyewe apeane jina. Akaleta jina la Koki Muli. Yeye alikuwa katika ile IEBC panel. Wakakaa wale ambao walikuwa wanataka wakakuja, wakafanya interview, tukamchagua. Wao wenyewe hapo wakachagua ile list ya wale ambao wameona wamefanya vizuri. Yeye mwenyewe aliweka sahihi, akasema hawa ndio kuwa wanaonekana wamefanya vizuri. Yule ambaye amechaguliwa kama IEBC chairman, yule ni mtu ambaye alipita ile mtihani, kwa sababu nimeona ile CV yake, ni mtu ako na masters in, mtu ako na degree 2, mtu amesoma sawa sawa. Hata ukuunganisha ile familia ya Kalonzo mzima hautapata mtu amesoma kama yule. Kwa hivyo sisi tunataka kumwambia Kalonzo Musyoka, we as members of parliament, hiyo majina imekuja bunge, sisi tutaipitisha. Kama wewe ulikuwa unataka kijana yako awe chairman ama mtoto wako mwingine awe chairman, ungemwambia apply, na hata tungeweka mtoto yako ama tukuweke wewe mwenyewe kama IEBC chairman, kura ya Kenya hauwezi ukashinda. William Ruto huwezi mshinda, kwa sababu William Ruto amebadilisha maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunamwambia yeye, he should organize his troops. We meet in parliament, tung'ang'ane kule, yeye na wabunge wake 8 na sisi na wabunge wetu 340, tupitishe mapema Kenya iweze kuenda mbele, kwa sababu iko Wakenya wengi ambao wanataka viongozi, kwa sababu we have so many by-elections in front of us. And as Kenya Kwanza, I am telling you, we are going to compete against our manifesto. Wale hawana plan, hawana mpango, hawana program yoyote. Ukiuliza maneno ya barabara hawajui, stima hawajui, soko hawajui, hakuna kitu wanajua. Kwa hivyo mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya iweze kuenda mbele.
Nataka kuwashukuru, ninasema kongoi mising, kongoi mising.
Bas, huyu Chafet kutoka kule mbali Kisii anatosha kitutu chache, anatosha atoshi 150. Akirudi Kisii awasalamie watu ya kule nyumbani, aseme ametoka Nandi na watu wanasema Chamgei.